Bwana yuko ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na nyamaze kimya. Watanyamaza kimya, sisi tutasema na tutaota. Na tutaota na tutaota katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako hili. Umesema uko ndani ya hekalu lako takatifu. Sisi ni hekalu lako takatifu. Kanisa ni hekalu lako takatifu. Umesema dunia yote inanyamaza kimya. Asante Mungu, tunashukuru kwa sababu umewanyamazisha kimya. Wale ambao walikuwa wanatupigia makelele, wanapiga kelele, wanapiga kelele za kushindwa, hutaka uweze, hutaka ufanikiwe, hutaka uolewe, hutaka upone, hutaka uende mbele, hutaka hiki, umewaambia nyamaze kimya. Asante Mungu kwa sababu wamenyamaza kimya. Wamenyamaza kimya. Nasi umetuambia tuwe na njozi zetu tuziandike. Bwana, tunaandika njozi zetu. Ndoto zetu tunaziandika mbele zako. Angalia binti yule anaota kuolewa. Tumesema aanze kuona na gauni. Ameshajiona yuko ndani ya gauni lake vizuri kabisa. Bwana anasubiri yule mwenye suti pembeni, mpe aolewe. Yuko kijana anasema Bwana, na mimi nimeshajiona ndani ya suti, ila yule ambaye yuko kwenye gauni jeupe, Bwana mpe na yeye aoe. Bwana, wapo wanaotafuta kazi. Bwana ana ndoto ya kupata kazi kubwa itakayompa hela nyingi ili aweze kukutolea sehemu kubwa ya hela kwa ajili ya kazi zako. Bwana, mpe hiyo kazi, mpe hiyo ndoto yake. Sasa kuna mwingine anaota anasema mimi kwa kweli hii afya yangu, anaota akiwa mzima ili aweze kuishi maisha mpaka uzeeni awe kikongwe. Bwana, mpe hiyo ndoto, hiyo shida kwenye afya yake imalize, ikomeshe, inyamazishe, apate uzima, apate afya tele. Bwana, kwenye ndoa zao anasema Bwana angalia ndoa yangu, Bwana angalia, anaota, anaota, anaota. Bwana mpe. Kama ni mtoto Bwana mpe, mpe Bwana. Kama ni amani, anaota ndoa yenye amani, zile ndoa anazoziona zile, anasema mimi ndoa yangu itakuwa kama paradiso. Mpe hiyo paradiso Bwana, mpe hiyo paradiso Bwana. Tunasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mpe Bwana. Kama ni karama yake Bwana, anaona kwamba ameota ikifanya kazi kwa viwango vikubwa kabisa. Bwana, hiyo ndoto na iwe katika jina la Yesu, na iwe katika jina la Yesu. Fanya biashara mkubwa na kwenda kununua vitu mbali nchi mbalimbali. Bwana, hiyo ndoto itimie. Baba, ninaomba ndoto zao zote watoto wako hapa, sisi wote Bwana, ndoto zetu tunaomba zikatimie, zikatimie katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini better is not good enough, the best is yet to come. Kila mmoja iko nzuri zaidi, iko kesho bora, bora kabisa kwa ajili yake, iko kesho iliyo bora kabisa kwa ajili ya watoto wake, iko kesho iliyo bora kabisa kwa ajili ya ndoa yake, biashara yake, kazi yake. Iko kesho ambayo ni bora kabisa, kwa sababu waliokuwa wanazuia hizo kesho bora wamenyamazishwa kimya, wamenyamazishwa kimya, wamenyamazishwa kimya katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Amen. Mshangilie Bwana kwa ndoto zetu kutimia. Tutakuja kupeana shuhuda siku za mbeleni zijazo zisizo nyingi. Ukisema mimi ile ndoto yangu hii imetimia, hii imetimia, hii imetimia, hii imetimia, hii imetimia. Wewe andika, tumeambiwa kuandika kwenye vibao. Ukitoka hapa nenda nyumbani kwenye diary yako, andika hizo ndoto zako zote ulizoziandika, ili siku zitakapotimia uweze kutiki. Tarehe 23 mwezi wa 4 niliandika ndoto zangu ni hizi, na hii imetimia unatiki, na hii imetimia unatiki, na hii imetimia unatiki. Unampatia Bwana utukufu, unampigia Mungu makofi ukisema kumbe anawezekana, nilifikiri haiwezekani, kumbe haya mambo ni rahisi kabisa, kumbe yanawezekana na yanafanyika. Na Bwana, pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu. Wote tuseme haleluya.